Mimi naitwa Jackson Mwasenga, mwenyekiti wa Chadema wilaya ya Mbeya. Niseme tu kwamba tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa na kikao cha kamati ya utendaji ya jimbo. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kamati ya utendaji ya jimbo, ukisoma kazi za kamati ya utendaji ya jimbo, kama mna katiba mtaziona pale. Pamoja na ajenda zingine, tulikuwa na kazi ya kutathmini mikutano yetu ya hadhara ambayo ilikuwa imefanyika kwenye tarafa zote tatu, kwa maana ya Usongwe, Isangati na Tembela.
Natembea.
Tulikuwa na mikutano ya hadhara. Mikutano hii ya hadhara ilikuwa imeandaliwa na ofisi ya jimbo kama kawaida, na tuligawana majukumu mbalimbali kwamba huyu atakwenda huku, huyu atakwenda huku. Mheshimiwa, baada ya mkutano wa hadhara tulikuwa na tathmini pana kubwa kwa ajili ya chama chetu. Jambo la kwanza kubwa ambalo labda watu limewasisimua ni baada ya kamati ya utendaji ya jimbo kufikia maamuzi pamoja na mambo mengine ya kuhakikisha Mheshimiwa Mwasote aliyekuwa mgombea ubunge jimbo la Mbeya anaondolewa wanachama wake. Nafikiri kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kama sisi tumekosea, kama tulikosea, hana sababu ya kuandaa maandamano na presi na nini, anatakiwa kukata rufaa. Kwa hiyo hilo ndio jambo kubwa ambalo tulifanya tarehe 29 mwezi wa 5 mwaka 2023.
Kikatiba, labda mwanachama anakosa sifa ya kuwa mwanachama, labda huwa taratibu zipi zinafuatwa?
Okay. Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, sifa za mwanachama, mwanachama anaweza kuondolewa sifa, akawa sio mwanachama baada ya kufa, na anaweza kuondolewa wanachama na viongozi wa ngazi husika. Ukiangalia kwenye katiba yetu kazi za kamati ya utendaji ya jimbo ni pamoja na kusimamia mwenendo wa wanachama wake wa Chadema. Kwa hiyo tuliona mwenendo wake sio mzuri. Kwanza, anakigawa chama. Pili, ana utovu wa nidhamu kwa viongozi wa chama. Anafanya anavyoweza, hawezi kufuata utaratibu. Na hili tumelilalamikia ngazi za juu, tumepeleka mara kadhaa, lakini haijafanyiwa maamuzi. Kwa hiyo tumefanya hivi ili maamuzi yachukuliwe. Mimi ninakushukuru, sisi hatujashughulika na vyeo vyake, tumeshughulika na wanachama wake, kwa sababu vyeo ni jambo lingine na wanachama ni jambo lingine. Wanachama unatoka chini, hautoki juu. Wanachama unatokea huku chini. Swala la vyeo vingine na nini sisi hatujashughulika nao, wala hatushughuliki na mwenyekiti wake wa mkoa. Tumeshughulika na wanachama wake. Yeye kama tabaki kuwa mwenyekiti wa mkoa, hiyo ni jambo lingine.
Karimu Shabani Mwamaso, mimi ndiye katibu mwenezi wa jimbo la Mbeya Vijijini. Kwa hili la kwanza la msimamo wetu kwa Mheshimiwa Mwasote, katiba yangu ya chama sura ya 6 634 ukomo wa uongozi. Kwa kiongozi kujiuzulu kwa hiari yake, kiongozi kuachishwa uongozi au kufukuzwa wanachama. Kiongozi kuachishwa uongozi au kufukuzwa wanachama. Kwa la kwanza, mheshimiwa, nilisimama hapa mimi kwanza kumuondolea wanachama wake Mheshimiwa Mwasote kwa utovu wake wa nidhamu, kwa sababu nimemuita mara nyingi, tumekaa mara nyingi, mwenyekiti wa kanda tumekaa naye mara mbili, Mheshimiwa Msigwa, tulikaa Tugimbe, tukakaa na Estaolo. Mara ya tatu tumekaa humu ofisini na mheshimiwa mratibu wa kanda Mheshimiwa Mbugi, tulijua atajirekebisha, na viongozi wote walipokuwa wanakuja walimwambia mheshimiwa, tunaomba ufuate protocol, lakini alishindwa kufuata protocol. Ndio maana nilitumia katiba hii kumuondolea wanachama. Kwa sababu kwa nini nilimuondolea wanachama? Yeye ni mwanachama wangu, mimi ndo mwenye jimbo, ndo katibu mwenezi kwenye wilaya. Ina maana kwenye wilaya yeye alikuwa mgombea. Alipokuwa mgombea alianguka. Kama alianguka, ugombea haupo tena, tunasubiria wengine wanaokuja. Kwa anajiundia ka kikundi ka kumsapoti. Kwa nataka na wengine waje, chama kitanuke. Yeye kama anaendeleza vituko kama hivi, na wilayani kwangu sitotaka kumuona tena.
Kwa kupita na kuongea na wenzie, hilo ni lingine.